Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Akizungumza wakati wa zoezi la utambuzi na uandikishaji wa mpango wa TASAF awamu ya tatu katika kipindi cha pili uliofanyika katika kijiji cha Masaki kilichopo wilayani Kisarawe, Mheshimiwa Jokate amewataka wasimamizi kusimamia majukumu yao kwa uwazi na uadilifu ili kuondokana na usumbufu unaoweza kujitokeza.
Kuna vile vichangamoto vidogo vidogo, watu wameshaandikishwa, wameingia kwenye mpango, alafu unakuta watu wanacheleweshwa malipo yao, sijui mfumo umegoma ama taratibu zimebadilishwa. Wazee wetu hao wanahitaji kuambiwa ile ili kwa sababu wasipate shida. Lakini kwa yule ambaye atapewa kazi ya kusimamia hili zoezi, kuwa daraja na kuhakikisha kwamba kwenye hii zoezi la TASAF kila mnufaika hapati usumbufu, sijui mfumo, kucheleweshwa kwa malipo na kadhalika na kadhalika. Mapungufu yaliyojitokeza kwenye vipindi vya nyuma, safari hatutaki kuya nini kuyaona. Ndio maana hili zoezi tuenda mguu kwa mguu.
Aidha, Jokate akaenda mbali zaidi na kuwataka waliopewa jukumu la utambuzi na uandikishaji wa mpango huo kuhakikisha wanawafikia walengwa waliokusudiwa.
Kupitia mpango wa TASAF tunataka kuwalenga wale ambao uwezo wao ni wa chini kabisa, na watoto wetu wajukuu waweze kusoma vizuri, sio wanaingia shuleni wenzao wanakula muhogo, wao wanajificha, wanajibanza. Inahusu hiyo? Zoezi hili la TASAF na mradi huu wa TASAF una manufaa sana. Katika maeneo ambayo tumepita, tumeongea na kina mama na wazee. Kuna mama pale Kazimzumbwi kaweza kusomesha mtoto wake chuo kikuu.
Ukitusaidia tunashukuru, alhamdulillah.
Inshallah. Inshallah.
Kifika huko majumbani yenyewe utakuta nyumba ya makuti, choo cha magogo ama choo cha nyasi, basi choo sufuria ya kupikia nyeusi.
Naye mratibu wa TASAF Kisarawe Jalia Chanyika akaeleza vigezo vitakavyotumika kuwapata walengwa wa mpango huo.
Mtawachagua hapa kwenye mkutano mkuu. Baada ya kumaliza kuwachagua, tutaenda kuwahoji nyumbani tukiangalia hali halisi, wakiwa 200, wakiwa wangapi wanaokidhi vile vigezo ambavyo mtapewa vya umaskini na mwezeshaji wa TASAF, ndio wanatakiwa waingie kwenye mpango.
Kaya iwe na watoto wengi, hivyo kushindwa kumudu gharama za mahitaji muhimu kama vile makazi, mavazi, chakula, elimu na huduma za afya. Viongozi wa dini, waajiriwa, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, kwa hawa wote vigezo vimewakataa.
Ahmad Nandonde, EATV saa 1, Kisarawe.